يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَوَلَّوْا عَنْهُ وَأَنْتُمْ تَسْمَعُونَ.
Enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala msijiepushe naye, nanyi mnasikia.
وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ قَالُوا سَمِعْنَا وَهُمْ لَا يَسْمَعُونَ.
Wala msiwe kama wale wanaosema tumesikia na kumbe hawasikii.
إِنَّ شَرَّ الدَّوَابِّ عِندَ اللَّهِ الصُّمُّ الْبُكْمُ الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ.
Hakika vinyama viovu mbele ya Mwenyezi Mungu ni vile viziwi na bubu visiotumia akili zao.
وَلَوْ عَلِمَ اللَّهُ فِيهِمْ خَيْرًا لَّأَسْمَعَهُمْ وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُم مُّعْرِضُونَ.
Na Mwenyezi Mungu angelijua wema wowote kwao, angewasikilizisha. Na lau angewasikilizisha wangeligeuka wakapuuza.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اسْتَجِيبُوا لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ إِذَا دَعَاكُمْ لِمَا يُحْيِيكُمْ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ.
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume anapokuitieni jambo la kukupeni uzima wa milele. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake, na kwamba hakika kwake yeye tu mtakusanywa.
وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ.
Na jikingeni na fitna ambayo haitowasibu waliodhulumu peke yao kati yenu. Najueni kuwa Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
وَاذْكُرُوا إِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَن يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ فَآوَاكُمْ وَأَيَّدَكُم بِنَصْرِهِ وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ.
Na kumbukeni mlipokuwa wachache, mkionekana wanyonge katika nchi, mnaogopa watu wasikunyakueni, naye akakupeni pahali pazuri pa kukaa, na akakutieni nguvu kwa nusura yake, na akakupeni riziki nzuri ili mpate kushukuru.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَخُونُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَتَخُونُوا أَمَانَاتِكُمْ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ.
Enyi mlioamini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume, wala msihini amana zenu, Nanyi mnajua.
وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ.
Najueni ya kwamba mali zenu na wana wenu ni fitna, na kwamba kwa Mwenyezi Mungu upo ujira mkubwa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi mlioisadiki haki na mkaifuata, hakika mmejua ushindi umepatikana kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake. Basi endeleeni kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, wala msiupuuze wito wa mtume anaoitia haki, nanyi mnamsikia na mnamfahamu ayasemayo. Wala msiwe kama wanafiki wanaosema, tumeisikia haki na tumefahamu, lakini hawaifuati wala hawaiamini, basi wamekuwa kama wasiosikia. Hao washirikina na wanafiki ni kama wanyama waovu kabisa, waliosibiwa na uziwi, kwa hivyo hawasikii, na wakisibiwa na ububu, kwa hivyo hawasemi. Basi wao ni viziwi kwa haki, na hivyo hawasikii, wala hawaitamki na hawaielewi. Na Mwenyezi Mungu kwa ilmu yake ya tangu na tangu, lau wangeliona ndani yao kuwa katika hali yao hivi sasa, itakuja patikana kheri yoyote kwao hao au kwa nafsi zao, na kwa watu na kwa haki, basi angeliwafanya wasikie kusikia kwa kuongoka, hata hakika ingia akilini mwao. Na hata wangelisikia na wakaifahamu haki, basi bado wasingelifuata. Na mapuuza hayawaachi kwa kuzidiwa na pumbao. Enyi mlioisadiki haki na mkaifuata, muitikieni Mwenyezi Mungu kwa kufikisha anayokuamrisheni. Na muitikieni mtume katika vile anavyofikisha anayoyaamrisha Mwenyezi Mungu, pale anapokuiteni mtume kufuata amri za Mwenyezi Mungu, ambazo zitakuleteni uzima wa mili yenu, na roho zenu, na akili zenu, na nyoyo zenu. Na mjue kwa yakini kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalia nyoyo zenu, huzielekeza atakavyo. Basi yeye huingilia baina yenu na nyoyo zenu zinapoingiliwa na matamanio. Yeye basi hukuokoeni nayo ikiwa nyinyi wenyewe mnajielekeza kwenye njia iliyonyoka. Na nyinyi nyote mtakusanywa kwake siku ya kiyama, na huko ndiko malipo yatakuwa. Najikingeni na dhambi kubwa ya kufisidi jamii yenu, kama vile kuacha kwenda kwenye jihadi, na kufarikiana mkagawana mapande mapande, na kama kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwani fitna hiyo, dhambi hiyo haiwapati wale waliodhulumu peke yao, bali inawapata wote. Na mjue kuwa bila shaka kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali hapa duniani na akhera pia. Na hebu kumbukeni enyi waumini katika hali ya kuwa mna nguvu, pale mlipokuwa wachache na wanyonge. Maadui walikudhilini kwa unyonge wenu, nanyi mlishikwa na hofu wasije maadui zenu kukunyakueni. Basi tena mkahama kwa amri ya Mwenyezi Mungu na makazi yenu yakawa Yathrib, yani Madina. Na mkapata manusura kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na taufiki yake, na akakuruzukuni ngawira njema kutaraji mtashukuru kwa neema hii, na muendelee katika njia ya jihadi kulinyanyua neno la haki. Enyi mlioisadiki haki mkaifuata, haikufalini kumkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya urafiki na maadui wa haki na kuhuni katika ngawira au kwa kuacha kwenda kwenye jihadi, wala msihuni amana mnazopewa na nyi mnajua amri na makatazo yake. Enyi waumini wenye kusadiki, jueni kuwa fitna ya nafsi zenu inatokana na kupita mpaka katika mapenzi yenu kwa watoto wenu na mali yenu. Basi isiwe kupenda kwenu kuyapenda mali na wenenu yakazidi kuliko mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hayo yatakuharibieni mambo yenu. Najueni kuwa malipo ya Mwenyezi Mungu yanakutosheni kuliko mali na watoto.